Mwisho akaamua kwenda wapi? Mahakamani. Sasa hivi mnawaambia walitoe mahakamani waje kwenu. Yaani kokote kule hawana msaada. Mahakamani aliishi, kwenu hamlishindwa.
Tunaomba Mheshimiwa Mwenezi, kwa level yako this moment litoke liende.
Sasa sio kwa level yangu, na nyinyi si viongozi.
Ndio. Mimi ndio umekuwa ushauri wangu siku zote kwamba litoke mahakamani liende kwenye serikali.
Achana na siku zote. Liko kwa nani? Anashtakiwa serikalini nani?
Anayeshtakiwa ni serikali.
Nani?
Serikali kwa maana ya viwanda na biashara, kwa maana ya uwekezaji.
Sasa wewe wameshindwa kwenda viwanda na biashara kuwatafuta wahusika.
Tumewatafuta, wanasema kuliko mahakamani mheshimiwa, tumefungwa mikono, waendelee mahakamani.
Hamna nia. Porojo tu.
Nia tunayo, lakini tumefungwa mikono mheshimiwa.
Porojo tu, hamna kitu hapa. Serikali si ni ya wananchi.
Naam.
Una watu 700 wana miaka 20 hawajalipwa, mmefunga kiwanda, mmebinafsisha, haki zao ziko wapi? Ukisema liko mahakamani, manake wameenda mahakamani baada ya nyinyi kutokuwasikiliza. Sasa hivi mkiwaambia walitoe mahakamani, mimi ningetegemea kwamba mmeenda kumuona Tiala au umeenda kwa waziri wa viwanda na biashara, amekubali kuna mgogoro, wakawa wako tayari kuwalipa compensation. Hawa wangetoa tu kesi mahakamani. Sasa wakishatoa alafu wakaja kwenu, si mtawaambia mlishindwa hata mahakamani, mliamua kukimbia baada ya kukosa nani? Ili kama ya Mtwara, ukisimama Njale, si ukikaa Njale, yani au mzee anasemaje? Nyinyi mmeenda ofisi zote.
Ofisi zote na wote wanatuambia liko mahakamani, kaeni hivyo shughulikeni huko.
Kabla ya kwenda mahakamani mlianzia wapi?
Tulianzia kwa mkuu wa wilaya, tulimwambia, tukaenda mpaka kwa mkuu wa mkoa, wote
Kwanza kabla hata kwenda kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Kwani hicho kiwanda hawakujua mna wafanyakazi?
walikuwa najua, wote walikuwa najua. Tumeteseka mno na tulikutwa tulikuwa na miaka 20 kazini, alafu tumekaa tena miaka 20 tukiwa tunahangaikia malipo 20 tena nyingine, miaka 40.
Hivyo waziri wa viwanda nani? Ni nani? Hebu mtafute. Wewe si unaona kaa kwenye vikao vya mawaziri, hebu mtafute mwenzako. Na mna mbunge naibu waziri hapa.
Ndio wote hao tunawaambia.
Na mwingine naibu waziri wa viwanda yuko hapa. Yuko wapi? Yuko wapi? Huyo naibu waziri wa viwanda yuko wapi? Yuko wapi? Yaani hapa mna naibu waziri wa viwanda Iringa. Mna naibu waziri wa viwanda hapa. Haki ya Mungu walai. Na mna kesi ya miaka 20. Nena tuna mapi.
Alafu ndugu mwenezi, tunaendesha kesi kwa mazingira magumu, hata nauli hakuna, hatuna mahali popote pa kupata hela, mazingira magumu sana. Ukienda kwenye kesi unaambiwa sasa hivi kesi itasikilizwa baada ya miezi 3. Ukija miezi 3 tena pigwa mitatu mingine. Ikifanyika hapa mara mbili mara tatu mwaka umeisha, tunaenda mwaka mwingine.
Mmempata? Amtafuta hata naibu. Huyo naibu ndio kuna raha yake ase. Ni wa hapa Iringa naibu. Na Mgolola anapojua. Ni Wa wilaya hii? Mimi sijajua, ningempata ningemuuliza maswali yangu 10. Haki ya mama walai ningempiga vibao. Yaani kabla ningemuuliza maswali yangu 10. Hayo majibu ningeyapata. Ndio angeniambia niamue nini. Baba, hebu ngoja tufanye mpango. Wakati naibu waziri wa uchukuzi anamtafuta, ngoja tu. Hebu ngoja, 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 ngoja. Hebu mwenyekiti kaa hapo, mwenyekiti wa mkoa. Samahani babangu. Baba, hili jambo nalifahamu la wananchi?
Hapana, silifahamu.
Mimi nimeuliza mwenyekiti wa wilaya yuko wapi hapa? Haya. Tujikague na sisi kwenye chama, si ndio?
CCM oye! Mimi naitwa George Peter Magela Sakavenuke, ndo mwenyekiti wa chama tangu mwaka jana. Swala hili nalijua, lakini walipotuambia liko mahakamani basi hatujapata nafasi ya kushughulikia, lakini nalifahamu.
Mwenyekiti usipige mkwala. Hivi wewe umelijuaje?
Nimefanya mikutano ya hadhara kule Mgololo, nimepata taarifa kwamba swala hili walipeleka mahakamani na bado wanadai. Na nilipata nafasi ya kuongea na yule general manager kwamba wafanye kila linalowezekana kuhakikisha kwamba wanawalipa. Sasa tulikuwa tujafanya follow up mwaka huu ili tuone kwamba wametoa kesi mahakamani ili walipwe.
Mzee subiri kwanza. Iringa oye!
Oye!
Mzee ngoja kwanza. Unajua jamani, tusikizane basi kwanza. Mimi ninahisi kuna jambo upande wangu linaweza kuwa linanisumbua. Aidha mimi na matatizo, kama mimi sina basi wenzangu wana matatizo. Kwa sababu mimi nataka tuyaangalie ya mambo. Kwa mfano, watu 700 wanapotoa kero yao kwa Chama cha Mapinduzi, majibu yenu ni kulisubiri itoke mahakamani, na anayeshtakiwa ni serikali ambayo ni mtoto wenu. Na bahati mbaya zaidi, mbunge mliye naye ni naibu waziri wa viwanda na biashara, kwenye sekta ambayo inaweza kuwa na mchango moja kwa moja wa kulitatua hili jambo.
Ndio.
Mmeshamuita mkamuuliza?
Mheshimiwa Makonda, labda niseme hivi kama mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Mufindi, mbunge huyu yuko chini yangu na jana nilimpigia simu awepo kwenye mkutano huu, bahati mbaya mpaka asubuhi tunawasiliana naye hajafika. Naomba sasa tulifanyie kazi, awepo hapa, akifika hapa nimuulize, halafu kabla hujatoka kule Iringa mjini tuweze kuwa na majibu, kwa sababu ni mbunge wetu yuko hapa.
Mkiwa na mtoto wenu kule ndani, kazi yake pia kufuatilia mambo ya. Hebu angalia, Daktari Samia Suluhu Hassan kafundisha mambo makubwa sana kwenye muda wake mchache wa uongozi. Kamaliza kesi ya Mbowe aliyekuwa anashtakiwa na ugaidi. Sembuse ya watu 700. Kuna sisi kwenye wilaya au kwenye mkoa ni kumuita naibu waziri, hawa watu mnawatambua, hebu kawaite kule ndani. Kama ni swala la tiara mtafute, kama ni nani mtafute, kama haki zao zinajulikana ni vyema wakajua. Piga mahesabu sasa hivi wanatoa idadi ya watu waliokufa 200 ambao wamefariki hawajapata haki zao, ili wajue. Mimi ninachotamani yaishi, kwa sababu mambo mengi yanayopelekwa mahakamani Kimsingi ni failure ya utawala. Mengi tunarundikia mahakama, lakini ni administrative tu, ni mambo ya kufanya kiutawala tu. Unakuta mgogoro umeenda kwa mtu fulani hatatui, unaenda kwa mkuu wa mkoa hatatui, unaenda kwenye chama hautatuliwi. Mwisho siku wananchi wanakimbilia wapi? Mahakamani. Wakienda kule waliofuata wanasema sasa hivi tumefungwa mikono, wakati mikono iko huru hawakufanya kitu. Ai, yaani nchi yetu hii bana, ile ukiwakuta watu walivyotuna, wanavyotembea na wanavyopenda kukaa mbele, utafikiri jambo la maana wanafanyaga. Yaani miaka 20 watu wanahangaika hawana majibu. Haya ba mzee mwenyekiti hapa ametuambia, na mimi nitasubiri leo na bahati nzuri kuna mwenyekiti wa mkoa na wa wilaya. Si tumpate kwanza naibu waziri huyu wa hapa, huyu ndio wa kwetu. Yaani huyu ndio wa kwetu. Kwa sababu haya mambo ya mahakamani pakishakaa vizuri upande wa serikali, nyinyi mnatoa tu kesi, mambo yanaisha. Na mimi napenda kama kuna jambo la ukweli na haki, mtu apate haki yake. Kama haipo aambiwe.
Amina.
Haya, nimeona mkono mwingine pale. Hapo baadaye mtanusu na mbunge wenu awasalimie, si ndio? Haya.
Mheshimiwa, naitwa Glory Mkomwa. Naitwa Glory Mkomwa. Mimi ni mwanamke ambaye nilinunua kiwanja cha Changarawe mwaka 2014. Nimekaa nacho nikajenga, lakini baadaye nikapata mwanaume ni askari. Nikaishi naye kwa muda mfupi sana, akaondoka akaenda kuoa huko. Huyo askari akafanya njama na mwenyekiti wa mtaa Charles Ngongwai, wakafoji hati bandia ya nyumba yangu, wakataka wauze ile nyumba. Nimepambana sana lakini sisikilizwi kwa sababu yule ni askari. Anaitwa Joseph Mapunda. Kila sehemu nikienda sisikilizwi. Nikakimbilia kwa diwani wa viti maalum anaitwa Dainesi, akafuatilia, lakini bado nikakimbilia kwamba kwa Chama cha Mapinduzi, nikaenda kumuona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Changarawe, nikapeleka hati zangu zote wakajiridhisha, nikajua kule ndio nitapata nafasi na haki yangu, kwa sababu kote nimekwenda sisikilizwi kwa sababu yeye ni polisi. Naomba msaada wako mheshimiwa.
Wilaya gani?
Ni hapa nani Mufindi. Nipo kata ya Changarawe.
Pindi. Afisa ardhi yuko wapi?
Nilikwenda kwa mwenyekiti wa CCM kata ya Changarawe.
Afisa ardhi. Wewe ndio afisa ardhi? Sogea huko mzee. Nyaraka zako nazo mama?
Ninazo, tumetoa photocopy ya hati.
Haya, afisa ardhi chukua hizo nyaraka zisome hapo alafu tuambie kama na haki mkasimamie.
Nimekuelewa mheshimiwa.
Unaangalia hapo hapo, hakuna kusafiri. Mambo ya njoo kesho, njoo kesho kutwa hayapo hapo.
385. Ya kuuziwa. Nimetoa photocopy. Hajapewa bado na ripoti. Na ni Changarawe, Changarawe usalama. Ndio tumepewa nani taarifa kwamba
Mnaonyosha mikono, mna majibu ya mama? Mnamfahamu Mapunda? Mna kero? Kwa hiyo mkitoa za kwenu mnataka majibu, basi subiri na majibu ya mwenzenu apate.
mwenyekiti alifuatilia akaridhika, akasema leo ni yapate kero. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Changarawe.
Kumbe na huku mna magorofa. Mna plaza.